Tembelewa na watu ambao kazi yao ni kuuza utalii wa Afrika. Sawa, ambapo wamekuwa hapa Tanzania wamealikwa na bodi ya utalii, lakini pia kushirikiana TAWA. Kwa hiyo wanazungukia maeneo mbalimbali ya utalii, haswa yale ambayo hayajatangazwa zaidi na hayafahamiki zaidi katika soko la Kiafrika, soko la dunia na soko la Afrika. Kwa hiyo kwa leo kama unavyoona wametokea Kilwa na wamefika hapa Kisarawe, wametembelea msitu wa Pugu Kazimzumbwi, wameona vile ambavyo vinapatikana hapa, lakini pia wamekuja na experience yao na insight zao, na tumekuwa na discussion ambayo ni naweza nikasema ni bora zaidi, na wametupa insight nyingi za namna ya kutengeneza framework ya huu msitu, namna ya kutengeneza kama bidhaa na namna ya kuiuza kwa masoko ya ndani, masoko ya East Africa, soko la Afrika na soko la dunia kwa ujumla. Kwa hiyo wamekuja, wametizama na tumezungumza. Kwa hiyo naamini kutokea hapa ndoto za Tanzania kuwa destination ya utalii wa dunia inaendelea kuwepo. Kama mlivyosikia alisema kwamba watu wengi wanafahamu Kilimanjaro, wanafahamu Ngorongoro, wanafahamu Serengeti, lakini hawafahamu Kilwa, hawafahamu Pugu Kazimzumbwi na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya nimeona hii ni faida, ndio maana nimekuwa hapa siku nzima nikiwasubiri, tumewatembeza, wameona. Kwa hiyo ni good news kwetu, ni good news kwao, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao na wao wana mengi ya kujifunza hapa. So hivyo vitu viwili vikikaa pamoja, tunaamini kwamba transformation itaenda kutokea. Lakini pia niwashukuru sana watu wote wa media ambao mmefika, na mimi pia nitawakaribisha hapa wageni wangu watasema kidogo. Hapa huu msitu wa Pugu kwa hapa una ukubwa wa hekta 2400 nafikiri. Kwa hiyo hapo unaweza kuwa na vitu vingi, unaweza kuwa na, kwa upande unaweza kuwa na activities za kufanya hiking, horse riding, unaweza kuwa na bikes, unaweza kuwa na uvuvi, unaweza kuwa na zile boti za kufanya dina watu wakaenda hivi, unaweza kuwa na camp zile za kiekolojia watu waka resides. Kwa international unaweza kama tulivyozungumza, unaweza ukaset sehemu ambayo inaweza kuwa inaonyesha tamaduni za kwetu, lakini pia inaweza kuwa sehemu ambayo kama mtu anataka ku catch up a flight hapo uwanjani, labda kesho anaweza kuja kusubiria flight yake hapa kuliko labda arudi Dar es Salaam. Lakini pia tuna ukumbi mmeuona pale, inaweza kuwa sehemu kwa ajili ya watu wa corporate wanaweza kuja, watu wa serikali wanaweza kufanya mikutano yao, wakawa na different test ya mazingira, na tunaamini kwa mazingira kama haya unaweza kufikiri vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Fred Ndandika, ni mhifadhi misitu wilaya ya Kisarawe. Wilaya ya Kisarawe tuna misitu ya serikali kuu minne, lakini hapa tulipo ni ndani ya hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Msitu huu ni msitu ambao umepandishwa hadhi mwaka jana, mwaka 2020, kutoka hadhi ya msitu wa hifadhi mpaka kuwa msitu wa hifadhi ya mazingira asilia. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita kama ni Nature Forest Reserve. Msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi una safu tatu. Safu ya kwanza ni safu ya Pugu, safu ya pili ni safu ya Kazimzumbwi na safu ya tatu ni safu ya Vikindu. Msitu wa Pugu una hekta 2410. Yes, Kazimzumbwi una hekta 4000 na kule mnani wa Vikindu una hekta 1690. Kwa ukija kujumlisha yote unapata 8990. Yeah. Ya mwamko wa utalii umekuja kwa kasi sana, hususan baada ya kutangazwa na kupandishwa hadhi msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi. Mathalani 2016-17 tulikuwa tunapokea watalii 560 kwa mwaka. Lakini kwa mwaka wa fedha uliopita 2020-21 mpaka mwaka unaisha tulipokea watalii zaidi ya 8690. Na ndani ya watalii hao 8960 asilimia 90 ni watalii wa ndani. Lakini lucky enough kwa mwaka huu wa fedha, kwa miezi hii mitatu iliyopita kuanzia mwezi Julai to September tumepokea watalii 4870. Kwa almost tukija kuangalia ndani ya miezi mitatu kwa wageni wanazidi kuongezeka, na asilimia kubwa zaidi wanakuja hapa ni watalii wa ndani. Kwa mfano kwenye hao 4870 ni watalii 120 tu ni wa nje, lakini the rest ni watalii wa ndani.